Loni, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Hii ngoma bana uliitoa katikati kabisa ya release kibao za Marioo. Kipindi hicho Marioo alikuwa na ngoma nyingi sana sana kwenye rotation. Na mimi nataka nifahamu, kabla hujaitoa hii ngoma, hukuwa unaogopa labda pengine itamezwa na nyimbo kadhaa za Marioo ambazo of course kwa wakati huo zilikuwa ni mpya masikioni mwa watu na zilikuwa ni ngoma kali sana?
Yes. Oh, kiukweli ngoma yangu hii nilikuwa naiamini sana, nilikuwa naiamini sana na nilikuwa ni ngoma najua ni ngoma ambayo itafanya vizuri. Hata yeye Marioo alikuwa anakuambia hii ngoma mdogo wangu tutaipitisha katikati ya mapiano nyingi zilizoiti, afu hapo hapo na yenyewe itaiti kwa sababu ni mziki ambao utaenda kusurvive. Na kweli ukiangalia ni wimbo umefanya vizuri mpaka sasa hivi umetoka una miezi miwili, lakini bado unaendelea kukimbiza kwenye chart, uko namba 1 sehemu nyingi tofauti
For real.
Yeah, kabisa.
tofauti, platform tofauti tofauti.
Kabisa.
Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mziki mzuri una nguvu kuliko kitu chochote.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Ehe, hapo hapo kwenye collabo, just wanna know, kati ya collabo zote ambazo umewahi kufanya Loni, ipi unahitaja kama collabo yako kubwa na bora zaidi? Just tell us.
Nadhani ni hii hapa ya wewe hapo featuring Marioo ndo collab
Aha.
Yeah.
yangu bora.
Kabisa.
Kwenye nadhani kusema kwenye kila kitu, kwenye jinsi ya maandalizi, jinsi tulivyoiachia na jinsi hata mashabiki ambavyo wameipokea. Nadhani chemistry ya mimi na Marioo imekuwa kubwa sana na watu wameipenda sana.
Imeeleweka.
Yeah. Chemistry kwa kweli ya Loni na Marioo yani imekaa mule mule kabisa.
It's okay.
Basi sawa. Bana Loni, nataka nifahamu mimi pesa kwenye muziki iko eneo gani hasa kwa upande wako?
Pesa kwenye muziki ipo kwenye streams, platform tofauti tofauti, hizi nadhani ndo zipo. Kwa hiyo mashabiki pia wanahitaji kutusikiliza sana, kutusupport sana kupitia kustream nyimbo zetu kwenye platform tofauti tofauti.
Sure.
Wawe na ma Spotify, wawe na ma Apple Music, wawe na manini yote ambayo wanaweza kutusaidia, wanaweza kuwasaidia kustream. Nadhani sisi ndio wasanii tutaanza kunufaika vizuri zaidi. Yeah.
Okay.
Bizo, kuelekea kufunga 2023 kuna mafestival kama yote na tunaona asilimia kubwa artist wote ambao wana magoma mapya ambao wanafanya vizuri yanapata rotations, pia majina yao yanawapia sana kwenye hizo shows tofauti tofauti.
Of course, of course. Kabisa.
Lakini nimejaribu kufanya research, sioni jina la LONY BWAY. In brief, unaweza ukasema shida ni nini?
Yes, kuhusu kuona jina langu kwenye list, unajua ni show za watu na wao ndo wanaziandaa, kwa hiyo wao pia ndo wanakuwa wanaangalia wasanii ambao wanaweza kuwafaa kwenye matamasha yao. Yes. So utaniona kwenye stage tofauti tofauti, lakini pia kuna stage zingine ninashindwa kwenda kutokana na makubaliano yanakuwa hatujakubaliana vizuri, labda kuna level ambayo una thamani mimi najipa wenyewe hawanipi, kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kufanya biashara, lakini very soon mtaanza kuniona na mimi natamani ukiniona kwenye show ujue nafanya show.
Okay. Yeah.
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 Sema kuna kitu amekiongea, mi nimemuelewa kwamba kuna thamani anajipa, alafu hao hawaioni hiyo thamani kwa huu mwamba.
Yeah, kabisa.
That's why ndo ile alikuwa analalamika nanili nani Juma Nature, mtu mzima Kiuchila, lakini pia Ruby,
Si unajua hizi show nyingi hizi wanalipwa 500,000 eh? Juma Nature. Yaani show ambayo inalipa wasanii, show ambayo inalipa wasanii yani okoto lenyewe. Sikukuja mkaa peke yake.
na treatments ziko pro za kistar zaidi.
Na treatment ba noma mwanangu. Noma, noma, noma.
Oh yeah, you just get ready.
Hatari, hatari sana.
It's okay.
Sawa, tatizo kubwa kwenye biashara muziki ni nini hasa Loni?
Na tatizo kubwa, matatizo yapo yapo, lakini kubwa kabisa nadhani hata elimu kwa wasanii hatuna. Unajua wasanii wengi tunavyoanza muziki tunakuwa tunaanza tu muziki kwa sababu tunapenda, tuna vipaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunakuwa tujui. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuja kujikuta unaanza kuwa serious au unakuja kuamka muda ambao umeshadhulumiwa baadhi ya haki zako.
Okay.
Kwa hiyo nadhani wasanii ambao wanaanza kuachia kazi zao, kabla hawajaachia kazi zao wafuatilie sana mambo ya platform na kila kitu, wahakikishe wameweka sawa, kwa sababu huwezi jua nyimbo yako inaweza ikafika wapi kwa muda wowote. Muziki sasa hivi umekuwa umebadilika sana. Kitu kinaweza kikatoka hapa Tanzania kikaenda kikasumbua dunia nzima. Yeah.
Kabisa, kabisa.